Farida Juma, binti wa miaka 19, mkazi wa Kawe, ana tatizo la kuto kupata kazi. Tarehe 15 mwezi wa 12 2020, Nabii Nyakia alimtolea unabii Farida Juma kuwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 3 2016 alianza kufanya vitu ambavyo viliharibu maisha yake. Nabii James Nyakia aliendelea kuonyeshwa na Mungu kuwa binti huyu aliweka agano na mwanaume la kutokuolewa tena.
Halo? Halo?
Halo,
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Naongea na nani?
Unaongea na Farida Juma.
Farida Juma.
Yeah.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kawe.
Kawe, Dar es Salaam, eh?
Yeah.
Katika jimbo la Baba Askofu Gwajima.
Yeah.
Mungu awabariki sana watu wa Kawe.
Amina.
Ndio dadangu, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 16.
19.
Tisa. Eh.
Oh, asante. Kumbe na wewe umepiga kura mwaka huu. Karibu tafadhali, niko tayari kukuhudumia.
Mchungaji,
Naam.
mimi shida yangu ilikuwa kwamba yani nimetafuta kazi mwaka mzima.
Umetafuta kazi mwaka mzima.
Yani sijapata, yani uchumi haueleweki. Sasa hapa nina kama wiki 3 nilikuwa najifunza kushona viatu vya shanga. Ndo sasa hivi ndo nimejua kidogo, ila namuomba Mungu aendelee, yani mikono yangu iwe mepesi zaidi ili niweze kushona viatu vingi kila siku. Na kitu chengine ni babu yangu, yani ni mgonjwa sana,
Babu yako
mgonjwa sana,
anaitwa nani?
Hamisi Saidi.
Yuko wapi ili niweze kumuona?
Yeye yupo Makumbusho Mikocheni.
Anaumwa nini?
Abe,
Anaumwa nini?
yani hata haieleweki, hata haieleweki kwa kweli. Tukienda mahospitali hatuelewi. Kwani sijui kitu gani kinamuuma. Ila sasa hivi yani miguu yake imeishiwa ganzi, ana ganzi mwili mzima, hata kutembea hawezi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa nakuhudumia dada yangu kipenzi Farida Juma.
Yeah.
Dada Farida, kabla ya kukuhudumia,
Ndio.
mwaka 2016,
16.
yeah, 2016 tarehe 26 mwezi wa 3
Mhm. Mhm.
2016 ulianza kufanya vitu ambavyo vimeharibu maisha yako yote. Na mtu ambaye ulianza kufanya naye hivi vitu tayari alishakuacha, hayuko tena pamoja na wewe.
Ndio.
Ndo alikutoa kwenye msingi wa kuendelea na masomo na mambo mengine yote.
Eh.
Unamkumbuka vizuri?
Ndio.
Huyu ndo aliyekuharibia maisha. Ulianza naye tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2016. Lakini pia kitu ambacho alikuapisha, hautaolewa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nakutakia siku njema na maisha yako yanaenda kwa baraka, na Mungu ananionyesha unakwenda kuishi nchini Norway.
Amen.
Lakini kwanza utengeneze na Mungu.
Amen.
Amen. Una jambo lingine?
Kusema kuhusu hilo jambo la babu yangu naye.
Okay, sawa, asante. Kuhusu babu yako, babu ana uvimbe kichwani.
Kichwani.
Ya unamfanya sasa hivi anashindwa mpaka kupumua vizuri.
Eh.
Si ndio?
Mhm.
Sasa hivi si anashindwa kupumua vizuri?
Ya,
Yeah. Sasa ule uvimbe ndo unakwenda kumsababishia kuparalyze.
abe?
Huo uvimbe unakwenda kumsababishia kuparalyze upande wa kushoto. Yaani utaanzia juu kichwani mpaka chini kwenye miguu. Paralyze hiyo inakuja kwake. Hello?
Nakusikia.
Yeah. Kwa hiyo tuonane na wewe siku ya Jumapili.
Sawa.
Mungu akubariki na kutakia siku njema na maisha yako yakawa ya baraka.
Amina, amina.
Amen.